Zitakuwa bayana siri.
Ikhwata al-a'izza, ittaqu Allah subhanahu wa ta'ala haqqa taqwa, wa'lamu annakum bayna yaday Allah subhanahu wa ta'ala wuqufun, wa ala a'malikum majziyun wa muhasabun. Yaqulu rabbul izzati wal jalala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ahibai wa ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yetu ya leo yatahusu katika maneno yasemayo idha kunta fi ni'matin far'aha wan ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, yani ukiwa unaishi katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku neema hiyo, basi ichunge, ilinde, ienzi na uitunze. Neema ya aina yoyote aliyokupa bure Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na tozo ya aina yoyote. Neema Alwahabu huwa alladhi wahabaka ni'ma, Mwenyezi Mungu mtoa bure ndiye aliyekupa bure neema hiyo. Basi wewe ni wajibu wako hiyo neema kuitumia vizuri, kuichunga, kuitunza na kuienzi isije ikakutoka.